Katika lugha inajuzu hii waad ukaitumia kwenye uzuri na ubaya. Ndio maana mtu akawa munafiki kuvunja ahadi nzuri. Sheikh, ayatul munafiqi thalatha, idha haddatha kadhaba wa idha waada, hapana auada, pako tofauti auada na waada, wa idha waada akhlafa wa idha atumina khana. Alama za wanafiki ni tatu: anaposema husema uongo, anapotoa ahadi nzuri anavunja. Sheikh, watu wanangoja, amesema atanitumia hela, hutumi. Au ni unafiki tu, unawachukiza watu, chukiza mtu Sheikh, chukiza ni mnafiki. Ewa, nitakuja kutembelea insha Allah. Unajua hiyo ni ahadi nzuri, tena mtu wako muhimu, nitakuja kutembelea, unangoja, unajiandaa pale, unapika vyakula. Ewa, nimetokea na uzu usiji tena. Mahadha, huyu ni unafiki Sheikh, hasa hasa ikiwa umefanya kwa makusudi. Umeweka darsa saa 3:30, so ingie saa 3:40 50, unakuwa ni unafiki Sheikh, wewe ndio unani. Lakini ikiwa ni kwa makusudi, ikiwa unafanya kwa makusudi, unachelewa kwa makusudi, lakini kama kuna vitu ambavyo vikubana na nini ukajitahidi, lakini ndio hivyo ukachelewa, hapo ni unafiki. Wafahamu vizuri watu, kuna watu wachezei hadithi. Ha, sheikh, unafiki sheikh, unatuchelewesha. Hapana, unafiki hauwi hivyo ndugu yangu. Ibn Hajar amefasiri hiyo hadithi kwa uzuri sana kwenye Fathul Bari, kwenye milango ya mwanzo mwanzo kwenye kitabu Manifata. Wafikishieni watu hawajui hili vizuri. Watu kufa.